Watu wa Western mna bahati sana. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu jirani yetu anaenda kuwa rais. Tuko na jirani moja anaitwa William Ruto, tuko na jirani wetu Raila Amolo Odinga. Na kati ya hawa majirani wawili kuna mmoja ambaye ametupenda. Miaka hii yote ametupa mawaziri kuliko serikali nyingine yeyote. Serikali ya nusu mkate Western tulipata mawaziri wengi sana kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Kweli si kweli? Mulisikia akitupa masharti yoyote? NASA, ukiangalia vile alikuwa amepanga serikali yake, Western ndio tulikuwa hapo katikati. Musalia alikuwa anaenda kuwa prime minister na waziri wa devolution. Kweli si kweli? Mulisikia akipea Musalia masharti yoyote? Weta pia alikuwa anaenda kuwa deputy prime minister. Nilikuwa nauliza Weta, ni masharti gani Raila alikupa? Akasema hakukuwa na masharti. Lakini jirani wetu pande ule ametupa masharti magumu sana, 70%. Ati ndio atupe 30% ya serikali yake. Hiyo inawezekana kweli? 70 to 30. Hii mambo inakaa kama hekaya za Abunuwasi. Kulikuwa na jamaa anaitwa Abunuwasi, siku moja alienda kuona mkubwa, bawabu akamzuia kuona mkubwa, akampa masharti, akasema ile mkubwa atakupea 50% ni yangu. Akachukizwa sana alipoenda kumuona mkubwa, akasema huyu bawabu wako amenipa masharti magumu sana, na mimi nataka unipe mikwaju 50, alafu muite hapa pia umpe mikwaju ngapi? 50. Sio bawabu aliumia jamani? Mimi naona Weta na Mudavadi wakiumia kwa hii mambo. Sababu ile deal yao na Ruto inakaa kama hekaya za Abunuwasi. So sisi tusimame na baba. He has done it before, and already before forming this government ameonyesha nia to do it again. Tunapoongea hivi sasa, one of the best speakers in Kenya, in the history of Kenya, ni ninyi watu wa Vihiga mlitupa, anaitwa Kenneth Marende. Raila amesema arudi kazi. Hiyo mnakubali? Treasury hiyo ndio inasimamia mambo haya yote. Governor ameongea pesa kutoka huko ikuje hapa mashinani. Tayari Wycliffe Ambetsa Oparanya ameshikilia hiyo. Mnakubali hiyo nafasi? Mnakubali? Basi lazima muhakikishe tarehe 9 mjue mtakuwa katikati ya hiyo serikali. Na hata mimi ameniambia, ameninongonezea, Wamalwa, wewe umefanya kazi mzuri, hautatoka kwa kazi. Si basi si hata pia sisi tuko sawa? Nilisikia Weta akileta fitina huko Bungoma ati amesahau watu wa Bungoma. Baba anatupenda wote na wote tutakuwa ndani ya serikali yake. Mwisho nataka nihakikishie ndugu Ottichilo yale ameguzia kwa chata ya Kaimosi. Jana tumekuwa na Prime Minister akija huku tukiongea mambo ya Vihiga, na nimeongea na waziri mwenzangu wa elimu Professor Magoha, and Your Excellency Professor Magoha has confirmed to me ya kwamba Vihiga County has met masharti yote ya university na chata ya university yetu ya Kaimosi iko tayari. Kile tunaomba sasa ni the fifth aende apange na ndugu yake the fourth, watupe siku hiyo chata iletwe hapa, tuwe na full fledged university. Sawa sawa. Na sio hii tu, pia ile ya Alupe kule Busia.